Nashukuru sana.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga jengo la kituo cha polisi wilayani Liwale sambamba na nyumba za watumishi ambao wanaishi uraiani kwa sasa? Na je, ni lini tarafa ya Kitukuta itapata kituo kidogo cha polisi? Swali hili linatolewa majibu na naibu waziri Injinia Masauni.
Injinia Masauni, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, si kweli kwamba wilaya ya Liwale ndiyo wilaya pekee ambayo pekee nchini ambayo haina kituo cha polisi na nyumba za watumishi. Liwale ni miongoni mwa wilaya 65 nchini ambazo bado hazijajengewa vituo vya polisi. Hata hivyo, serikali itajitahidi kujenga vituo vya polisi awamu kwa awamu kadri ya hali ya kibajeti itakavyoruhusu. Mheshimiwa Spika, ili kusogeza huduma za polisi kwa wananchi, ni azma ya serikali kujenga kituo cha polisi kila tarafa sanjari na kupeleka wakaguzi wa polisi kuongoza vituo hivi. Hata hivyo, kata nne ikiwemo Kibutuka, Mirui, Kiangala na Nangano za tarafa Kibutuka kuna askari kata ambao wanatoa huduma kwa wananchi. Aidha, katika kutekeleza azma hii tayari jeshi la polisi limeshapeleka wakaguzi katika baadhi ya tarafa. Tunaomba Mheshimiwa mbunge kuwa na subra, kwani hali ya fedha itakaporuhusu mpango huu utafika kila tarafa ikiwamo Kibutuka.
Jamani, maswali ya polisi tulimaliza jana jamani. Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nasikitika sana kwa majibu ya kukatisha tamaa yaliyotolewa na naibu waziri. Wilaya ya Liwale ina umri wa miaka 41 leo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inasema haina mpango wowote wa kujenga kituo cha polisi pale. Anaposema kwamba ni zaidi ya wilaya 65, sidhani kama hizo wilaya zingine ambazo wanaziinclude yeye zina umri wa miaka 40. Wilaya ya Liwale ina jumla ya kilomita 66,000 na hizi tarafa anazozisema ziko umbali wa kilomita zaidi ya 60 kutoka Liwale mjini.
Mheshimiwa Kuchauka, swali sasa.
Najenga hoja. Wilaya ya Liwale mpaka leo mimi nimetembelea kile kituo, mafaili yale wanafunika na maturubai. Lile jengo alilopanga la mtu binafsi linavuja. Sasa nachoomba nipewe time frame, ni lini kituo cha polisi Liwale kitajengwa? Vile vile katika tarafa ya Kibutuka ndio tarafa inaongoza kwa ufuta na wafanyabiashara wakubwa wako pale, na kata ya Lilombe sasa hivi kuna machimbo na watu wafanya biashara wengi wako pale. Ni lini kata hizi zitajengewa vituo vya polisi?
Asante sana. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba nichukue konsani ya Mheshimiwa mbunge Kuchauka kuhusiana na unyeti na umuhimu wa kujenga kituo pale Liwale, lakini kama alivyomwambia kwamba vituo hivi pamoja na vingine ambavyo tumepanga kuvijenga tutavijenga kadri ya fedha zitakaporuhusu. Hata hivyo kwa kuwa Mheshimiwa mbunge amezungumzia kwa uchungu kuhusiana na matatizo makubwa yaliyopo katika wilaya yake, basi niseme tu kwamba pale ambapo tutapata fedha basi tutatoa kipaumbele kwenye kituo cha Liwale. Lakini kuhusiana na swala lake la pili, anauliza kwamba katika tarafa Kibutuka, nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyojibu katika swala langu la msingi kwamba tumejaribu kupeleka askari katika tarafa ile ili iweze kusaidia ulinzi kwa wakati huu, wakati tunajiandaa na ujenzi wa kituo pale ambapo fedha zitapatikana.